Hakuna kiti yeyote tutawachia UDA. Hakuna. Kama wako na mpango kama hiyo UDA, wajipange mapema.
Ndio.
Wajipange mapema. Mimi siwezi wachia kiti yangu UDA. Na senator hawezi wachia yake UDA. Na nani hawezi na sasa wanataka nani awachie kiti yao? Wanataka nani awachie kiti yao? Hakuna mtu atawachia UDA kiti yao. Hiyo tumekubaliana. Lakini tutazungumza kama vyama viwili. Tutahakikisha ya kwamba sisi haja yetu ya kubwa sana ni kuunda serikali ambayo itakuja kusaidia watu wetu, ambayo itatengeneza hizi madaraja mumesema, italeta stima, italeta afya bora. Sisi kama ODM, watu wameshasema sisi ni watu wa upinzani. Kazi yetu ni kutupa mawe, kufanya maandamano, kuharibu mali ya watu. Hiyo ndio sifa ambayo tumepewa. Lakini hiyo sifa tumepewa kwa sababu watu walikuwa wanaiba kura yetu. Kama angekuwa wanaiba kura ya baba, ODM singekuwa serikali.
Ndio ngai.
Si ODM ingekuwa serikali? Kama wangeiba kura ya baba, si baba angekuwa amekuwa rais? Leo nimeona huyu Gachagua jana amefanya interview. Ati amefurahi baba amekufa. Ati anashukuru Mungu, ati Mungu ni mwema, baba ameenda. Sasa chama ya ODM imekwisha. Yule mtu akili yake ni mzuri ama ni wazimu? Yule ni wazimu ama akili yake ni mbaya, ni mbovu? Shetani. Sasa tukiona mambo kama hiyo, ndio tunasema sisi hatuwezi kuungana na hii watu wakora wanatembea kwa barabara. Hawezi kuja Malelo hapa kuongea na wananchi. Kazi yao ni kusimama tu huko kwa barabara Narok Town na kusema oh, na hakuna kitu wanasaidia na wananchi. Sisi hatuwezi kuungana na Wamunyoro, na hatuwezi kuungana na mtu yoyote ambaye anaungana na Wamunyoro, kwa sababu Wamunyoro anafurahia kifo ya baba. Ya mwisho, kuna wenzetu wanatembea siku hizi na wanafanya, badala ya kukuja kukaa na wananchi namna hii, wanafanya mambo ya ODM kwa barabara. Mambo ya ODM inaweza fanywa kwa barabara? Serikali inatengenezwa kwa barabara? Wale wanatembea kwa barabara ni watu wa simu. Ya mwisho tena nikimalizia, mnajua ya kwamba baba alituacha wapi? Alituacha wapi? Alituacha wapi? Alituacha wapi? Sio sisi tumejipeleka huko.
Junet Pilot amesema dakika moja.
Tulipelekwa pale na baba, nataka kuita chair lady. Tulipelekwa pale na baba. Na sasa kesho siku ya Tuesday tutatangazia Wakenya ile 10 point agenda, vitu ambavyo vimefanyika na vitu ambavyo hazijafanyika na mpango gani tuko naye ya kuhakikisha hizo vitu vimefanyika. So tafadhali, tafadhali mjue ya kwamba chama yenu watu wa Masai ambaye ni ODM iko imara.
Na nimesikiza kwa makini sana. Kumbe shida ile Narok wako nayo, hata kule nimetoka Busia tuko na hiyo shida. Na ndio kwa sababu baba Raila Amolo Odinga alitaka tupiganie devolution isizame, kwa sababu hapa mkilia njia, mahali ambapo palikuwa pametengwa, pamekuwa discriminated, pia hakuna njia. Na ndio tunataka usawa Kenya nzima, mtu asitoke hapa Narok kwenda Nairobi kuona gorofa na njia mzuri, aonee wapi?
Asante sana. Asante sana.
Hapa Narok. Kwa sababu ya mvua nitaheshimu, tutarudi tena siku ingine, na huyu kingpin wenu mumuprotect. Mbarikiwe sana.
Asante sana. Sasa tuamushe minority leader. Hebu pigeni makofi. Keti, keti, keti. Sawa. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Senator.
Na sasa ujibu wa Masai. Wewe ndio unaenda kunegotiate, umesikia ile mashida hiyo Masai wako naye. Ambia wa Masai kenye unaenda kufanya.
Mheshimiwa Ledama, asante sana Senator.
Tena Soingai, pigia makofi.
Senator Masai oye!
Oi.
Narok oye! Naona mmekuja sana. Sasa mimi kwanza nimefurahi leo kuwa hapa. Nimesikia vile wananchi wanasema. Unajua, unaweza enda pahali ama unaweza enda kwa safari baada ya kujua watu wako wanataka nini? Wanataka nini? Si namna hiyo. Sasa tumeshajua wananchi ya Narok ambaye ni nguzo kubwa sana ya chama yetu ya ODM wanasema nini. Tuko hapa pia na viongozi ya chama watakuwa introduced na chair, party chair, tukiongozwa na chairman yetu anaitwa Kasaroho. Sasa nataka kusema hivi. Kwanza tupitishe kitu moja hapa leo Narok.
Wakati wa ODM wataenda kwenda kwa mazungumzo yoyote ya kisiasa, lazima Senator Ledama Olekina akuwe hapo.
Ndio sahihi, si ndio? Very good.
Tena mimi nataka yeye ndio aongoze mazungumzo ya ODM na UDA.
Very good.
Sisi tunaamini Wamasai kabisa. Yeye ni mtu ya bidii na ni mtu ambaye ako na msimamo kali sana. Kwa kumalizia, mimi nataka kuhakikishia nyinyi ya kwamba chama yetu iko imara na tutasimamisha watu kutoka MCA mpaka mbunge mpaka governor mpaka senator. Kiti yoyote ambayo ODM inahitaji itasimamisha mtu katika hiyo kiti.
Ndio sahihi. Very good.
Hakuna kiti yoyote tutawachia UDA. Hakuna. Kama wako na mpango kama hiyo UDA, wajipange mapema.
Ndio.
Wajipange mapema. Mimi siwezi wachia kiti yangu UDA, na senator hawezi wachia yake UDA, na nani hawezi na sasa wanataka nani awachie kiti yao? Wanataka nani awachie kiti yao? Hakuna mtu atawachia UDA kiti yao. Hiyo tumekubaliana. Lakini tutazungumza kama vyama viwili. Tutahakikisha ya kwamba sisi haja yetu ya kubwa sana ni kuunda serikali ambayo itakuja kusaidia watu wetu, ambayo itatengeneza hizi madaraja mumesema, italeta stima, italeta afya bora. Sisi kama ODM, watu wameshasema sisi ni watu wa upinzani. Kazi yetu ni kutupa mawe, kufanya maandamano, kuharibu mali ya watu. Hiyo ndio sifa ambayo tumepewa. Lakini hiyo sifa tumepewa kwa sababu watu walikuwa wanaiba kura yetu. Kama angekuwa wanaiba kura ya baba, ODM singekuwa serikali.
Ndio sahihi.
Si ODM ingekuwa serikali? Kama wangeiba kura ya baba, si baba angekuwa amekuwa rais? Leo nimeona huyu Gachagua jana amefanya interview. Ati amefurahi baba amekufa. Ati anashukuru Mungu, ati Mungu ni mwema, baba ameenda. Sasa chama ya ODM imekwisha. Yule mtu akili yake ni mzuri ama ni wasimu? Yule ni wasimu ama akili yake ni mbaya, ni mbovu? Shetani. Sasa tukiona mambo kama hiyo, ndio tunasema sisi hatuwezi kuungana na hii watu wakora wanatembea kwa barabara. Hawezi kuja Malelo hapa kuongea na wananchi. Kazi yao ni kusimama tu huko kwa barabara Narok Town na kusema oh, na hakuna kitu wanasaidia na wananchi. Sisi hatuwezi kuungana na Wamunyoro, na hatuwezi kuungana na mtu yoyote ambaye anaungana na Wamunyoro, kwa sababu Wamunyoro anafurahia kifo ya baba. Ya mwisho, kuna wenzetu wanatembea siku hizi na wanafanya, badala ya kukuja kukaa na wananchi namna hii, wanafanya mambo ya ODM kwa barabara. Mambo ya ODM inaweza fanywa kwa barabara? Serikali inatengenezwa kwa barabara? Wale wanatembea kwa barabara ni watu wa simu. Ya mwisho tena nikimalizia, mnajua ya kwamba baba alituacha wapi? Alituacha wapi? Alituacha wapi? Alituacha wapi? Sio sisi tumejipeleka huko.
Junet Pilot amesema dakika moja.
Tulipelekwa pale na baba, nataka kuita chair lady. Tulipelekwa pale na baba. Na sasa kesho siku ya Tuesday tutatangazia Wakenya ile.